In peace. Back in the country now, where police in Nyakianga area, Murang'a County, are holding a grade 7 pupil over claims of bullying, molesting and defiling young girls and boys at Nyakianga Primary School. Parents now want the head teacher transferred from the school, saying he's solely responsible. Here is Hemini Gilda Mugeni with the details.
Angry parents from Nyakianga Primary School in Mathioya, Murang'a County came out in large numbers protesting over a grade 7 pupil who has allegedly been terrorizing other pupils by sexually harassing them and threatening them if they disclose it.
Amekuwa akiwaitisha pesa, anawaitisha mafuta, sukari, mpaka anawadhulumu na kisu. Kuna kisu ako nayo kwa deski yake, anawaambia watawadunga.
According to the parents, the 17-year-old boy has been committing the inhumane act during evening hours in the classroom as other pupils play outside and will use a knife to threaten his victims.
Kuna kijana alikuwa anadhulumu watoto kwa darasa na anawekea hapo kisu, anawadhulumu sexually. Hata hii ingine ya kushida akiwaitisha vitu, uniletee hii, uniletee hii, na watoto akichukua hatua kuambia mwalimu, hakuna hatua hata moja anachukua, anaambiwa aache hiyo mshene.
Mathioya AP Commandant Moses Emajong and Mathioya Sub-County Education Officer Gabriel Kinoro had a hard time trying to calm down the furious parents who only wanted the school head teacher to be transferred with immediate effect.
Na tumesema ya kwamba tunataka mkuje ile Jumatatu, mkikuja tutaongea, tutasemezana na tutapata suluhisho. Hiyo ndio ilikuwa ombi langu kwenyu. Lakini sasa sikia, okay, fanya hivi, wacha sasa mimi niseme hivi. Tukisema ya kwamba hakuna shule, ni watoto ndio tutakuwa tunafanya nini? Tunawaharibia na mtihani.
Watoto hawana hatia, munisikize, watoto hawana hatia, watoto walimu hawana hatia. Na, najua pahali mmelenga, na nimechukua notes zangu, nitaenda kwa ofisi zingine kubwa kuelezea Nyakianga inaendelea namna gani, na watanisikiza. Kwa hivyo wacha tuweke amani kwa wakati huu, tulete watoto hata kama ni Monday.
The school head teacher had to be whisked from the school under heavy security from police as angry parents demanded for justice.
All right, let's take a look at what you can expect on tomorrow's edition.